Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, tunaendelea inshallah na darasa yetu ya tafsiri ya Qur'an ya Sura Ar-Rum. Tukafika aya 41. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Na tukataja baadhi ya fisadi, baadhi ya maasi, ndio hiyo hiyo fisadi, maasi ndio fisadi yenyewe. Na tuligusia ili kufahamisha makosa yetu na mambo yanayovuna mikono yetu na kuingia katika jangwa la maasi ni hatari. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala usalama. Jana tulitaja katika maasi ni kuwatupa wazee wawili, na kuna mambo 18 ndiyo inaivutia kuwadhibiti wale wazee na kupata radhi yao. Wazee katika dini ni watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kawatukuza sana kuwapa haki yao kwa watoto, sawa ikiwa wale wazee Waislamu au hata ikiwa si Waislamu, sawa ikiwa watiifu au watiifu, lakini haki yao ipo pale pale. Allah Subhanahu wa Ta'ala kawawekea, huwezi kuwadhulumu. Na kuna ayati nyingi ilitaja kuhusu habari ya wazee, aya nyingi, na sisi ikiwa tutafuatiliza aya na kutia sharh ya aya moja moja hatuwezi kumaliza leo wala kesho, tutachelewa sana, lakini tugusie tu kwa kupita hivi kidogo ili tupate kufahamu. Ayati za Qur'ani tunachukua sehemu kidogo kidogo hivi tupate kuzunduka, tusisahau. Allah Subhanahu wa Ta'ala katuambia katika Sura An-Nisa, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Akatajwa wazee hapa kwamba mumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala wala msimshirikishe na kitu chochote, na kuwafanyia wazee wawili hisani. Khalafu katika Sura Al-Ankabut aya 8 vile vile, wasaina al-insana biwalidayhi husna, tukawasia binadamu wote, wasaina al-insana biwalidayhi husna, wafanyia wema. Husna ni mkubwa mno, haina kiwango maana ya husna, mpaka mwisho wa aya huu. Wa athna Allah subhanahu wa ta'ala ala Yahya bin Zakaria salawatullahi wa salamuhu alayhi, وقال جل ذكره, Allah subhanahu wa ta'ala kamsifu huyo Sidna Yahya alayhi salam, mtoto wa Zakaria, kamsifu sana ili tupate sisi kumwiga hii sifa yake, tupate kuiga sifa yake na sisi tupate sifa. Alikuwa na sifa wa barran biwalidai, alikuwa ni mwema sana kwa wazee wake wawili. Kwa hivyo katika sura Maryam aya 14, wa barran biwalidai falam yakun aqan, hakuwa mwenye kuwatupa wazee, wala musian ila abawaihi, wala mwenye kufanya maovu kuwafanyia wazee wake, bal kana muhsinan ilayhima, alikuwa ni mwenye kuwafanyia hisani kubwa sana wazee wawili hao, bilqawli wal fi'l, kwa kutamka na kwa vitendo. Maana haitoshi tu kutamka halafu vitendo hamna, wala haifai vile vile awe na vitendo lakini kauli yake chafu. Wanasema napenda, nampenda baba, nampenda mama, nampenda hii, lakini sasa maneno tu, vitendo hakuna, inaonyesha bure tu. Na vile vile ukafanya vitendo lakini kauli chafu, mlimi chafu sana, vile vile ni bure tu unahangaika. Waqala subhanahu wa ta'ala katika surat al-Isra kuanza aya 23 mpaka 25, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ameshapitisha Mola yako ya Muhammad kwamba hakuna kumwabudu isipokuwa Allah peke yake. Na baada ya haya pale pale wabilwalidaini ihsana, na kuwafanyia wazee wawili wema. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, mpaka ifikie ukubwa wao wawili au mmoja wao, maana uwafanyie ihsani moja kwa moja. Fala taqul lahuma uffin, wala usiwaambie neno la uff, neno dogo kabisa la mwisho la uff usiwaambie. Wala tanharhuma, wala usiwakaripie. Waqul lahuma qawlan karima, ukizungumza nao wazungumzia maneno ya ukarimu, karimu, maana maneno mazuri mno. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, na vile vile waangushia ubawa wa udhalilifu, mdhalilifu mno. Leo watoto wana kibri sana, si rahisi mtu kuwa mdhalilifu chini ya mzee, yeye ataka maana yake awe juu yake. Wengi sana sasa hivi vijana, na tangu zamani mambo kama haya. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, waendelee kuwaombea dua katika uhai wao na baada ya kufa kwao. Kwa dua hii, rabbi warhamhuma kama rabbayani saghira, basi kama vile walivyokuwa kinilea mimi tangu nilikuwa mdogo, basi ya Rabbi waghfirie warehemu, na dua mbalimbali. Rabbukum a'lam bima fi nufusikum, Mola wenu ndiye anayejua kilichomo ndani ya nafsi zenu. Kwa hivyo mazal Allah subhanahu wa ta'ala anajua kilichomo ndani ya nafsi zetu, basi tuzisafishe, tuwe na nia safi kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. In takunu salihina, mkiwa watu wema, fa innahu kana lilawabina ghafura, basi yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wenye kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, basi na kutekeleza amri hii, basi Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi wa kutoa maghfira. Waqala ta'ala anashkur li wa liwalidayka, katika surati Luqman nasema anashkur li wa liwalidayka ilayya al-masir, nishukuru mimi na vile vile wazee wako wawili. Tazama Allah subhanahu wa ta'ala kila aya kaambatanisha ibada zake na kumshukuru kwake, baada kawataja wazee wana daraja kubwa sana. Waqala, akasema katika sura nyingine hiyo hiyo Luqman, wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amaini anashkur li wa liwalidayka. Ndio hiyo aya hiyo hiyo ya 14. Wawasaina al-insana biwalidayhi, tulimusia binadamu atekeleze haki ya wazee wake wawili. Kwa nini? Kwa sababu hamalatu ummuhu wahnan ala wahn, Kachukua mimba, kumchukulia mimba yule mtoto wake, nafahamu shida juu ya shida. Wa fisaluhu fi amaini anashkur li, muda miaka miwili tangu kuchukuliwa ilani mimba mpaka kumnyonyesha miaka miwili. Anashkur li waliwalidaika, kwa hivyo nishukuru mimi pamoja na wazee wako wawili. Kwa hivyo fadhila ya wazee, na kuna ayati zingine nyingi sana hapa, si tunapita kwa mukhtasar tu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katupa amri na lazima tutekeleze. Na hapa kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، sahaba huyu Abu Huraira kapokea hadithi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume akasema hivi, ya rajulun, anatoa kisa, ya rajulun ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, akaja mtu mmoja mbele ya masahaba. Abu Huraira kaiandika na akaihifadhi hadithi hii au matokeo haya. Akaja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa na kila wakati yeye kazi yake ni kusomesha, akikaa anasomesha, ikiwa katika mwendo anasomesha, kila mahala yeye kazi yake ni kutoa ilmu tu. Basi aliposikia huyu mtu maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala ya Rasulullah, man ahqqu an-nas bihusni sahabati, nani watu gani waliokuwa na haki hasa kwangu kuwafanyia urafiki ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ummuk, akamwambia mtu wa kwanza kabisa ni mamako. Qala thumma man, kisha nani anayefuata mama? Akamwambia ummuk, akamwambia mamako. Mara ngapi? Mara ya pili. Qala thumma man, kisha nani ya Rasulullah? Mwingine tena. Qala ummuk, mara ya tatu. Qala thumma man, kisha nani ya Rasulullah? Qala abuk, babako. Kwa hivyo mama ana haki tatu, baba ana haki moja. Lakini sasa mama akifa akabaki baba, haki zote zinathibiti kwa baba, na akifa baba akabaki mama, hukuku zote hizi inakuja kwa mama. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال، صحابه عبد الله بن مسعود katika masahaba ambayo wenye ilmu hali ya juu ni mmoja ni huyu Abdullah bin Mas'ud. Qala, kasema sa'altu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nikamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ay al-amal ahab, amal gani iliyokuwa nzuri zaidi ila Allah ta'ala, ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda sana amali hii. Watu masahaba walikuwa wanauliza mambo mazuri tu, kwa sababu wao hawakuithamini dunia mbele ya akhera. Sisi tunathamini dunia kuliko akhera, ndiyo matatizo tulionayo. Basi huyu anamuuliza Mtume, amali gani iliyoko bora hasa niifanye, Mwenyezi Mungu anaipenda zaidi? Qala salatu ala waqtiha, sema jambo anaipenda Allah subhanahu wa ta'ala ni kusali kwenye wakati wake. Ikifika wakati wa sala usali tena jamaa, maana yake. Qultu thumma ay, Kasema kingine je? Qala birrul walidain, ni kufanyia wema wazee wawili. Ibada ya sala inaifuata birrul walidain. Allahu akbar. Qultu thumma ay, nikasema tena nikauliza, ikisha je baada ya mambo mawili haya? Qala aljihad fi sabilillah, ni kwenda jihadi kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Jihadi inajulikana, haina haja ku. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Abu Huraira kapokea hadithi kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema hivi: raghma anf, raghma anf, raghma anf. Mara ngapi? Mara tatu. Nini maana ya raghma anf? Waarabu walikuwa wanatumia jambo kubwa sana ambayo Tafsiri ya raghma anf ni tafsiri refu, tutachelewa kidogo, lakini tupitie kwa mukhtasar tu kwamba raghma anf ni hasara kubwa sana, hasara kubwa sana, hasara kubwa sana, hasara kubwa sana. Hasara gani ya Rasulullah? Qila man ya Rasulullah, akaulizwa nani huyu mwenye hasara hiyo ya Rasulullah? Wanataka kujua haraka haraka, maanake kila mmoja anajihisabu kwamba yeye ni mtu wa akhera tu. Basi akaambia, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, maana nataka kujua sijakafa pale. Wangapi si wengine wanakufa ghafla? Basi yeye anataka kujua haraka haraka. Qila man ya Rasulullah, nani hao wenye hasara? Qala man adraka abawayhi inda alkibar ahadahuma au kilahuma falam yadkhul aljanna. Asema mtu mwenye kudiriki wazee wake wawili ukubwani, kawadiriki hali ya kuwa wale wazee washakuwa wakubwa tena, wanataka msaada, wanataka kuhudumiwa wale wazee, maana kishakuwa wakubwa tena wanakuwa wamechoka. Basi kija kwa wakati huu ukiwadiriki wazee wawili hawa na ikawa hakuingia peponi, ni mwenye hasara kubwa sana. Kwa nini? Ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anawalipa au anamlipa mtu mwenye kuwashughulikia wazee wawili wakiwa wakubwa malipo makubwa sana, na hakuna malipo kama pepo. Malipo kubwa sana ni pepo, na pepo huwezi kuipata bila ridha ya Allah. Kitu cha kwanza ukipata pepo ni upate ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yuko wazi kabisa, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema kapata hasara, kapata hasara, kapata hasara mtu huyu ambaye akawadiriki wazee wake wawili au mmoja wapo, ikawa hakuingia peponi. Ina maana kuwatumikia wazee kwa vitendo na kwa maneno mazuri ni thawabu kubwa sana, lakini wako wapi leo watu kama hao? Yuko tayari mtu akamkaripia babake au mamake maneno, akampa maneno machafu kabisa, anazungumza naye kama anazungumza ni mtu ambaye wa kawaida, hajui thamani ya baba wala hajui thamani ya mama. Ndiyo matatizo tulionayo makubwa sana. Halafu Wa an Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar huyu Abdullah bin Umar bin al-As. Kuna Abdullah bin Umar wawili hao, Abdullah bin Umar bin al-Khattab na Abdullah bin Umar bin al-As. Huyu ni Abdullah bin Umar bin al-As. Qala, akasema jaa rajulun ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fastadhanahu fil jihad, akataka ili niende jihadi naye, kwa sababu jihadi kuna thawabu kubwa ndani yake, na maana jihadi kwa enzi hii ya nyuma ni kwenda kupigana vita kati ya makafiri na Waislamu, ndiyo jihadi yenyewe ilikuwa. Manake makafiri wakiwaonea Waislamu, basi Waislamu wanajiandaa wanakwenda kupigana nao. Basi alikuja kijana mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anataka naye kwenda jihadi, japo ikawa kuna jihadi, kuna mambo makubwa inatisha, siku nyingine utakufa, siku nyingine utakatwa mkono au mguu au katika jihadi. Lakini walikuwa hawajali watu, wanataka thawabu, wanataka akhera. Basi akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wastadhanahu fil jihad, akataka idhni ende naye jihad. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwangalia ile kijana akamwambia, ahayun walidak, wazee wako wako hai? Qala na'am, akasema naam, wako hai wazee wangu. Akamwambia fafihima jahid, fafihima fajahid, nenda kwanza jihadi hiyo wafanye wazee wako, watumikie wazee wako. Jihadi hiyo kutumikia wazee wako mazali wako hai ni bora, thawabu zaidi kuliko kwenda jihadi, kwa sababu birrul walidain inatangulishwa kuliko jihadi, kama tulivyosoma huko nyuma. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abu Huraira huyu huyu kapokea hadithi kwa mtume mwingine kwamba mtume kasema, la yajzi waladun walida, hawezi kumlipa mtoto kumlipa babake hata siku moja, hata kafanya vipi, isipokuwa utasogea kidogo. Ukiwa ukipata mambo haya utasogea kidogo, lakini huwezi kabisa kabisa, huwezi kuwalipa hata siku moja. Kitu gani? Illa yajidhu mamluka, isipokuwa utafika sehemu ndogo ya kulipa, asilimia tu kidogo sana kulipa. Ukimkuta yule babako au mamako mamlukan, maana kamilikiwa, mtumwa, enzi ya utumwa. Sasa hivi mtumwa hakuna, alhamdulillah, lakini ukamkuta kamilikiwa, ukamkuta babake kamilikiwa, yuko chini ya
Himaya yote.
yule halafu akafanyaje? Fayashtarihi fayatiqa, halafu akaja akamnunua kwa pesa nyingi. Manake akishamnunua tu anampa uhuru, basi hapo kidogo unapata, lakini huwezi kulipa wazee. Masahaba walipofunzika vizuri sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapokea maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakafanyia kazi. Qala Umar, lirajulin, Sayyidina Umar alimuuliza mtu mmoja, maana hao bwana masahaba walifunzika kweli kweli, kila mahala wanapokwenda wao kazi yao wanamimina ilmu tu, wala hawachilii watu wafanye wanavyotaka. Sisi tuna muhali na tunaogopa maneno, tunaogopa. Juzi nimekwenda mahala, nakimbilia, natoka kwenye safari, mahala hasa misikiti ya ibadhi na hivi, mashallah vijana wamesoma. Basi ilikuwa katika safari yangu nafanya mahisabu, nakimbia ili sala ya al-isha niipate pale kani msikiti. Natoka mahala mbali kidogo, siku sala ya al-isha ilikuwa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanifikisha sehemu hiyo, nikienda mbio mbio nikatawadha, nikaja nikaiwahi jamaa tangu mwanzo, lakini washaingia ndani ya sala, nishaingia ndani ya sala, wao washaingia ndani ya sala, mimi nikapata mstari wa nyuma, na vijana wote mashaallah wamesoma. Tena kuja kutazama imam safi, naibu wake yule nguo inafunika ile fundo. Nikahumiwa, nimechanganyikiwa pale. Nikasema alhamdulillah, mazal nia yangu mimi kufuata jamaa anayokimbilia kwangu usiku huu, Allah karimu. Nikasali. Niliposali nikamwita yule imam upande, nikamwambia wewe vipi? Hana njia la kuzungumza. Mimi nikasali tena, na yeye nikamwona anasali tena, yeye imamu anasali tena. Sasa wale watu je, majukumu juu ya nani? Sala wote hawana sala, wale wote shekhe hawana sala. Sasa hivi kuna vitimbi tunavifanya, tunaharibu ibada zetu kusema kweli. Mmoja ni hii mambo ya nguo, ni mtihani mkubwa sana hii, na watu bwana hawasikii kabisa, hawasikii kabisa. Na hii kitu kina siri hata kiutaalamu. Mwanamme kuvaa nguo ikigusa tu ile fundo ile, ikiwa suruali, ikiwa nguo, ikanzu, ikiwa shuka, yanakupotezea mambo mengi katika mwili wako, mengi sana, si ibada tu. Na watu washaifanya bahthi hiyo, wataalamu wajua Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kitu, hao jamaa waliokuwa si Waislamu wanafuatiliza, na wamegundua kuna mambo mengi sana ambayo inaleta athar kwa wanaume. Mimi siwezi kuzungumzia hili swala athar gani inapatikana, kwa sababu sasa hivi wakati ni dhaifu, fitna nyingi na imani ni dhaifu, hawezi mtu akaamini. Leo ukija ukimwambia hivi, ukimwambia mtu anaumwa sana na akakosa dawa, hakuna dawa hospitali, maana madokta wote anakwambia hii maradhi haitubiki.
Nikikwambia toa sadaka, nani ataamini? Sheikh Ramadhan, wapi kutoa sadaka, kumpa mtu sadaka, na wapi ugonjwa? Watu wanazoea nichukua dawa ile, unapigwa shindano au vidonge au unafunga madawa. Hii ndio wanazoea, hajazoea mambo ya sadaka, hawana habari nayo. Ni kitu cha siri kubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia nini? Katuambia aliju mardhakum bisadaqat, yatibini ugonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Inatakiwa mtu ukiwa unatembea barabarani umekoswa na ajali ukasalimika, kimbilia haraka uende ukatoa sadaka. Ukija ukipata ugonjwa fulani, kimbilia sadaka. Mtoto wako akiumwa, sisemi kama usimtafutie utibabu. Utibabu ni kitu kingine na dawa ya sadaka ni kitu kingine. Maanake sadaka ni kitu kina siri kubwa sana. Na Sheikh Salmi katika Al-Jawhar anasema qala an-nabiyyu aliju mardhakum bis-sadaqati hakadha awsakum. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliju mardhakum bis-sadaqati, tibini ugonjwa wenu kwa kutoa sadaka, hakadha awsakum, hivi ndivyo alivyokuhusieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo Uislamu sisi hii sadaka hatuna habari nayo, tunaiache kabisa, kwa sababu ile akili zetu mbovu, hana imani na hiyo. Au hadia inaleta umoja, inaleta mapenzi. Hadia hasa hatuna habari nayo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tahadu tahabu, peanene zawadi mpate kupendana. Na ukitazama subhanallah, kitu kidogo tu cha hadia basi inamathiri mtu. Sisi tunaona watu wanatoka huko wanakotoka, siku nyingine mtu anakuletea kitu kidogo tu cha shilingi 1000, wewe 1000, wewe tajiri, siku nyingine 1000 utaathirika vipi? Una mapesa chungu mzima unaichezea, una pahala pa kuweka. Ushafahamu, mtu anaweza akaja hivi akakupa zawadi cha shilingi 1000, tajiri, zawadi hii. Tazama inapoathiri, inaathiri kweli kweli, inaleta taathira kubwa na inaleta mapenzi, mahusiano. Yule pamoja na utajiri wake na pesa zake alizonazo, lakini anaathirika bila kujijua. Kweli si kweli jamani? Anaathirika. Basi tukimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuna shida yoyote, wala hatuna haja na mahusiano pahala pengine. Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, basi wewe tayari umesha. Allahu akbar. Basi huyu Ibn Umar alipomwona mtu mmoja alipomwona akamtazama, akamwangalia, akamwita, akamwambia njoo, atakhafu an-nara an tadkhulaha? Akamwambia hivi. Na bila shaka yote kuna kitu kakiona, sio hivi hivi, kuna kitu kakiona.
au kasikia, akamwambia atakhafu nara an tadkhulaha, unaogopa kuingia motoni? Unayo uoga kuingia motoni? Watuhibbu aljannata an tadkhulaha, unapenda kuingia peponi? Maana unaogopa kuingia motoni na unapenda kuingia peponi. Jawabu itakuwa mtu kama yule Sidna Umar ni kiongozi wa dunia na mcha Mungu hali ya juu na maadilifu hali ya juu, anamiliki dunia, lakini inaambiwa sijui taraka ngapi rakaa, mnajua ile ya kanzu anaivaa viraka vile, yuko kwenye kanzu yake. Uadilifu wake inasemekana siku moja mkewe alikuwa na mimba, alitamani halua, ilikuwa karibu ya mwisho wa mwezi. Basi akafanya mahesabu yake, akatazama, akamwambia sina kitu, ishakwisha. Siku moja sikumbuki ni Sidna Umar au Umar ibn Abdul Aziz, kama hivi, hawa watu ambayo waliokuwa wanasifika kwa uadilifu hali ya juu, kapatwa na shida sana. Unatawala dunia hapo wakati huo, utawala wao sio kama utawala wa kisasa, kama utawala Tanzania au watu wa Kenya au watu wa Uganda. Hapana, ilikuwa dunia nzima chini, hakuna dola wakati huo inaifikia dola ya Sidna Umar radhiallahu anhu au Umar ibn Abdul Aziz. Hawa basi alipatwa na tatizo ya akamwendea Khazin. Khazin namjua nani? Ha? Nani? Naam, Khazin mshikaji, mshika fedha. Akaambia, wajua sasa hivi le sasa tarehe ngapi? Ambia najua tarehe, nabaki siku tatu hivi mbili. Akaambia natoke na shida, nikopeshe katika hazina, ikifika mwisho wa mwezi halafu utakata katika mshahara yangu kuwekewa. Yule khazin akatazama, akamwambia unanipa dhamana kama utafika mwisho wa mwezi? Akaambia la, sina dhamana. Akaambia basi nenda zako, tafuta pahali pengine. Wako wapi hawa? Wako wapi na sisi tuko wapi nao? Akamwambia utanipa dhamana, unanipa dhamana kama utafika? Akamwambia siwezi kukupa dhamana. Akamwambia basi nenda kakope pahali pengine, sio hapa. Sharaji upo? Basi qala Ibn Umar lirajul, akasema huyu Ibn Umar kumwambia rajul, babake mwenye sifa kama hii na mtoto vile vile anakuwa na Ibn Umar Akamwona mtu mmoja sema, atakhafu an-nara an tadkhulaha, unaogopa kuingia motoni? Watuhibbu aljannata an tadkhulaha, unapenda kuingia peponi? Akamwambia naam, napenda. Qala naam, akasema naam, napenda. Qala burra ummak, mfanye wema mamako. Na akaendelea kumwambia, fa wallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lain alanta laha alkalam, ukizungumza naye tu maneno laini kabisa, wa at'amtaha ta'am, na ukampa chakula, la tadkhulanna aljanna, utaingia peponi. Majtanabta almujibat, ikiwa najipusha na madhambi makubwa. Inaonesha hapa kuna msuguano kidogo na mamake, kuna taksiri. Siku nyingine akaja akasikia Ibn Umar, maana watu zamani tofauti na leo. Watu wa zamani wakisikia tu pana ugomvi mahala fulani na fulani wamegombana, na yeye hapa halali usiku anataka kufuatilia ile suala wakasuluhisha, ili na yeye asiingie katika jukumu lile, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama ugomvi na kutokusikilizana.
Allah.
Basi watu akisikia tu basi hawalali usiku wala hawangojei kuitwa, watafanya kila njia mpaka jambo hili walisuluhishe, kwa sababu wana mujtamaa mzuri wenyewe kwa wenyewe. Tazama leo hata sisi ukisikia tu fulani na fulani wamegombana, basi furaha alionayo hiyo haina mfano, hiyo furaha alionayo. Na halafu ataanza kuleta mtu kagombana na ndugu yake au na rafiki yake au na watoto wake, basi anaanza kuleta mambo ya maajabu. Unaona fulani, mwache apate adabu, yule sio alikuwa hivi hivi hivi, ya. Unaona sasa hivi. Halafu yule anaweza akiwa kijana anaweza kupata washawishi tena vile vile, akaambia bwana, wewe huna makosa, wewe huna makosa kabisa, babako yule mkorofi tunamjua, au ndugu yako yule tunamjua mkorofi sana yule bwana, wewe usimame msimamo huu huu, apate adabu. Hawajui athari yake hii. Na hili jambo la kawaida, ukitaka kumjua mtu mkubwa ana mitihani mingi kuwafanyia watu wadogo, ili apate kujua, kwa sababu hakuna kitu kama mitihani. Mitihani, kuna mtu mmoja wanakaa pahali pamoja hivi, mmoja kutokana na tena karibuni hivi, mimi wajua nachukua ibra sana kwa watu ninaokaa nao, na ninasoma sana hata kwa watu wajinga, hata kwa watu wanaopenda ugomvi nasoma sana, lakini watu hawanijui. Yule mjinga simdharau, Yule yule mkorofi, simdharau, nasoma kwake, ananisomesha bila kujua kama ni mwalimu wangu. Kuna mtu mmoja anapenda kutoa habari kwa mwenzake, kafanya hivi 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 hivi, ikatokea tokeo hivi. Sasa yule mwenzake yule mwenye akili yule akamshuku huyu, mimi kila jambo ninalolifanya ananipelekea habari, ni huyu huyu, hakuna mtu mwingine. Tazama akili alivyokuja kutimia. Ni mtihani huo, ufahamu? Akaja akamwambia, wajua mimi bwana hapa natoka, wala simwagi mtu yoyote, utakuja kutazama nishatoka moja kwa moja. Lakini hii siri nakwambia wewe, simwambie mtu mwingine. Basi haikuchukua muda bwana, nikaipata mimi habari, hakuna kwa mtu mwingine. Nikaipata hii habari, nikamwita, nikamwambia wewe ulizungumza hivi ina maana gani? Akasema la, mimi nilikuwa namtafuta haya mzunguko nani anaitwa, nishamjua. Oh, upo Rashid. Hii ni ibra ku'tabir. Uchunguzi ni kitu muhimu sana na mtihani ni kitu muhimu sana katika familia, ikiwa watoto, ikiwa wafanyakazi, ikiwa nini, mpaka serikali. Serikali haiwezi kusimama bila uchunguzi. Huyu ana msimamo gani, huyu ana nia gani, huyu ana nini? Watu, serikali inaweka security kwa pesa nyingi sana, ili inatafuta nini? Inatafuta usalama wa raia. Usalama ni kitu thamini, lakini sasa ile usalama watu wanatafuta wakati mwingine uonevu. Uonevu huu haitokani na serikali mzima, inatokana na ubovu wa yule mtu. Wewe unapewa madaraka unaitumia vibaya. Sijui inafahamika. Na mtihani wakati mwingine inaweza ikatoka, utamjua kutokana na ile mtihani uliolani. Unaweza wakati mwingine katika wafanyakazi wako ukamtolea ndaro vibaya sana, na siku nyingine hata kumfukuza kazini. Ukifahamu mambo yote utayapata pale. Kwa hiyo mitihani ni muhimu sana. Sasa huyu Ibn Umar huyu bila shaka kuna kaona kitu kwa yule mtu, kaona kitu kwa yule mtu, ndio akamwita akamwambia maneno haya, atakhafu an-nar an tadkhulaha, unaogopa kuingia motoni? Maana kuna uoga wa kuingia motoni, au hujali hubali kuingia motoni, wewe uko tu.
Na unapenda kuingia peponi? Vyote viwili akajibu akamwambia naam, naogopa kuingia motoni na napenda kuingia peponi. Akamwambia basi hivi, bir ummak, mfanyia wema. Akamfundisha. Kuna ile ikhtilafu ile, akamwambia hakuna kitu kama bir. Albir, wema unaweza kuitimilia katika kheri na katika shari. Bir unaweza wakati mwingine mtu unaweza kumuibia, unaweza ukamtapeli kwa birri tu, unaweza kumnyenyekea mtu barabara kabisa, ukaonesha mtu huyu ukamnyenyekea mwisho. Ikiwa unakusudia kumuibia, basi utamuibia kwa urahisi. Ikiwa utaka kukopa kwake, basi utakopa kwa urahisi. Birri tu hii. Ikiwa utaka kumnyang'anya kitu, utamnyang'anya kwa urahisi. Na wako watu namna hiyo. Bir ni kitu inafanya kazi kubwa pahala pazuri na pahala pabaya, ni kama silaha vile. Akakimbilia kumumbia kitu cha kwanza kabisa, bir ummak, mfanyia wema mamako. Na khalafa akamfundisha, akaendelea kumfundisha nini ili arejee kwa mamake. Bir ummak, fa wallahi, naapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, la alanta laha alkalam, ikiwa utamzungumza maneno ya ulaini, ukiwa utamzungumza maneno ya ulaini, wa at'amtaha at'am, na ukampa chakula, tayari utapatana naye na atakuona ni mtu mwema mzuri, inanta kwa sababu la kuingia peponi, dakhalta aljanna, na ndiyo sababu ya kukosa moto, lakini kwa shurti ukiachana na madhambi makubwa. Nafikiri tufike hapa, kama kuna suala. Naam, tafadhali.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Swali moja, iwapo mtu ametumiana na mzazi wake, yule mzazi fariki, kabaki mtoto wake, yule mtoto ana njia gani ya kumsalimisha kwa Allah baada ya kutoka kwake? La pili, kama kutakuwa yupo mtu ambaye hana baba, lakini baadaye akagundua kwamba nimezaliwa mimi lazima niwe na baba. Je, mtoto huyu anaweza kumwombea yule baba sio kwa baba?
Anasema
La pili nimesikia vizuri, la kwanza.
Eh?
La kwanza nimesikia.
wewe karibu.
Kwanza ya kwanza anasema mtu kagombana na baba yake,
Kagombana na babake.
yule baba akafariki, akabakia mtoto. Sasa je, yule mtoto ana njia ya kufanya kupata nusra kwa Allah au sio?
Je,
Ana njia ya kufanya wakati baba akaja akajuta kama aligombana na baba yangu na kisha sasa hivi iko njia ya kufanya kupata nusra kwa Allah na baba ameshakufa.
Naam, tumuulize Sheikh Salmi kasemaje katika Johar. Sheikh Salmi anasema katika Johar, wa da'watu alwalidi fahdharuha amdha min as-sayf yuqaddiruha wa da'watu al-ummi takunu asra'a ijabatan fahdharan waqa ad-du'a fa in yakun qad 'aqa hatta mata waliduhu fa amruhu qad fata lakinahu yastaghfiru ar-rahmana wa yannibanna billadhi qad kana.
Wayustahabu an yabirra khalata au ammahu liyusliha almahalata. Kwa ufupi katika abiati hizi anasema wa da'watul walidi fahdharuha, maana mapizo ya baba tahadharini sana. Babako akikuapiza ni hatari sana, na mama ni zaidi. Ambao min as-sayfi yuqaddiruha, bora kuliko upanga. Ule upanga ukinyanyua hivi, basi ile mapizo inafika zaidi kuliko ile upanga kwa. Lakini upanga dhahiri yako utaona ni haraka, lakini ile inabalika haraka, lakini sasa kufanyika inaweza wakati mwingine ikachelewa. Ushafahamu? Fa an yakun qad aqa hatta mata waliduhu fa amruhu qad fata, ikiwa kugombana na babake na akamtupa, basi akafa yule babake, fa amruhu qad fata. Allahu akbar, ameshapata hasara kubwa. Lakini je, inatakiwa fanyaje? Asli tofauti na fasli. Kanzu yako hii ni nzuri, haina rakaa mahala, au sio? Lakini ikiwa ina vitundu tundu virakaa kila mahala, itakuwa sawa sawa na asli? Haiwezi kuwa sawa sawa. Lakini bado mlango wa toba haijafungwa. Wayustahabu an yabirra khalata, inapendelea umfanye wema sana khalo wake mtu huyu, maana yake mamake mdogo, au ammahu, au ami yake, amfanye wema ami yake ili ipate ile kiraka. Na khilafa mustaghfir sana Mwenyezi Mungu, amuombe sana Mwenyezi Mungu amsamehe. Na katika mahisabu huku itajulikana huku akhira, lakini kwa ufupi ni hiyo, maelekezo ni hivyo. Lakini kitu kikubwa sana, usijaribu kugombana na babako wala mamako. Na ikitokea wakati nyingine kakufanyia mtihani, ulimuudhi, halafu akakutolea neno, unafahamu, basi fanya kila njia ili uwe ana alaka mzuri na wazee wako, la si hivyo utakwenda na maji. Ikiwa kibri unaiweka mbele, Sheikh Salim asema la yadkhulu aljannata man takabbara ala alwara kadhaka man takabbara. Alkibriya lillah la lilbashari famudda'iha dunahu fi saqari. Hakuna kitu kibaya kama kibri. Kibri ni kitu kibaya, na mtu mwenye kibri haingii peponi hata kafanya ibada namna gani. Kibri ni kitu kibaya sana, na hii dalili moja ya kibri, maana yake unajiona wewe ni mtu unakamilia, baba huyu au mama takataka tena ushazeeka, hawa nini mbele yangu mimi ni kama nani hawa? Kibri. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridwak ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا، وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.